Ulimwengu juma hili umeadhimisha siku ya ugonjwa wa Selimundu huku mikakati ikiendelea kuwekwa kuhakikisha hamasisho ya kutosha inatolewa kwa Wakenya. Na kwenye makala ya siha na maumbile juma hili, Mwanahamisi Hamadi alizuru kituo cha matibabu cha Equity Afya kaunti ya Bungoma kutaka kujua mengi kuhusiana na ugonjwa huo.
Siha na Maumbile ikiletwa kwako na Equity Afia.
Kila mwaka tarehe 19 ya mwezi wa sita ni siku ambayo imetengwa mahsusi kuhamasisha umma kote ulimwenguni kuhusiana na ugonjwa wa Selimundu, ugonjwa ambao umeonekana kuwa na dhiki sio tu kwa wagonjwa bali pia kwa jamaa zao.
Imeitwa hivyo kwa maana ya umbo lake, inachukua umbo la alama ya cha ama letter C. Na selimundu pia ni jina ambalo limetolewa kwa umbo pia, umbo la mundu, na seli kumaanisha seli nyekundu za mwili. Sasa ugonjwa wa selimundu ni mojawapo wa magonjwa ambayo huwa tunaita upungufu wa damu mwilini, ama kwa jina lingine anemia.
Ugonjwa huu hujitokeza tangu mtoto akiwa mdogo, lakini imeonekana sio wengi ambao wanatambua mapema, kwani vipimo hospitalini pekee ndivyo vinavyoweza kubaini iwapo mtu ana tatizo hilo.
Huwa tunasema ugonjwa wa selimundu hauna dalili zozote hadi mtoto afikishe miezi 6. Na wale watoto walio chini ya mwaka moja, wakati mwingi watakuja hospitali wakiwa na ugonjwa mwingine. Kwa mara nyingi ni ugonjwa kama pneumonia. Lakini utapata mnapofanya vipimo, mnapata kwanza kiwango cha damu kiko chini. Na hawa watoto kwa mara nyingi huwa na dalili za kuumwa na viungo, na kwa mara nyingi ni miguu na mikono.
Dalili kuu za Selimundu zikiwa upungufu wa damu unaosababisha uchovu kila wakati, maumivu makali ya viungo, mikono na miguu kuvimba na maambukizi ya mara kwa mara.
Wale watoto wakubwa kidogo ambao hawajatibiwa huu ugonjwa watakuja, utapata wamebadilika rangi kwa kukosa damu. Utapata macho yao yamebadilika rangi, yanakaa rangi ya manjano, ama mwili wao unakaa ile huwa tunaita pale, ni kama kuelekea kuwa mweupe.
Dalili ambazo kitambo zilikuwa zinawaweka watoto katika hatari ya kuangamia mapema na kutofikisha umri wa utu uzima.
Awali kidogo kufikisha miaka 20 ilikuwa tatizo kwa watoto, lakini saa hizi tuko na watu wakubwa hadi wanafikisha miaka 40 na huu ugonjwa. Na ni kwa sababu tukishabaini mtu ni mgonjwa na ana ugonjwa wa selimundu, kuna matibabu ambayo huanzishwa.
Na huku watoto wakiathirika zaidi, 50% ya wale walio chini ya umri wa miaka 5 wanaripotiwa kufariki kila mwaka kutokana na ugonjwa huu wa Selimundu. Maeneo haya ya Magharibi na Nyanza yakiripoti visa zaidi.
Haya maeneo yetu ya magharibi na ya Nyanza, kuna watu ambao wanaingia kwa ndoa kwa sana na watu wa karibu. Na utapata kama kuna hiyo urithi ya selimundu kwa familia na uingie kwenye ndoa na mtu wa karibu, kuna high chances pia anaweza kuwa na huo urithi.
Mama Rose Nakhumicha akiwa na mjukuu mwenye Selimundu anasema changamoto kubwa inayowakabili ni gharama ya kumudu ugonjwa huu. Mjukuu wake anaugua Selimundu na kama wanavyosema madaktari, ugonjwa huu ni wa maisha. Basi la muhimu huwa ni kuzingatia matibabu na kuwa karibu na daktari kila wakati.
Sasa akasema au akikula fruits kama watermelon, tomato, machungwa na maembe na chai anakunywa ile ya maziwa mzuri, asikunywe strungi kila saa.
Tunawahimiza wajiepushe sana na magonjwa. Na magonjwa ambayo ni ya kawaida sana ni kama malaria. Sasa tutawaambia watumie net nyumbani. Magonjwa kama ya kipindupindu tutawaelezea jinsi ya kusafisha chakula.
Kwa upande mwingine, wagonjwa wanahimizwa kuchukua chanjo zilizopo, kujikinga dhidi ya maambukizi mbalimbali na kufuata mfumo wa lishe bora.
Tunawaelezea kuwa hawafai kufanya mazoezi ama kazi kwa wingi sana, sababu kiwango chao cha oxygen kiko chini. Wakati ambapo kuna baridi wanafaa kuvaa mavazi ambayo yanawaletea joto.
Na huku hamasisho zikizidishwa kutoa elimu kuhusiana na ugonjwa huu, wadau mbalimbali pia wametakiwa kujitokeza kwa wingi ili kusaidia katika kupambana na maradhi haya. Nikiripotia makala ya Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.
Siha na Maumbile imeletwa